Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya leo ya Jumapili, tukiwa hapa Kidoti Markazi, huwa tunakuwa na somo hili la lugha ya Kiarabu kama inavyoonekana kwenye mada al-lughatu al-arabia. Malengo ima makusudio ni kufikia siku na sisi tukiwa tunaweza kuitamka lugha hii bitalaka, kwa ufasaha ima kwa uwazi zaidi. Hadha huwa hadafuna, hili ndilo lengo letu, kwamba ifikirie siku nahnu natahadathu biha, kwamba sisi tuwe tunaizungumza hii lugha ya Kiarabu kaannana nashana thamma ay almadina am Makkah almukarrama, kama tumekulia kule Maka ima Madina. Tunachokusihi ndugu mtazamaji, kuwepo pamoja na sisi kwa muda huu mchache, insha Allah sote tutafahamu. Kwa wale alhadhirati huna waliokuwa wapo hapa, wa walghaibina hunaka, na wale ambao kwa sasa hawapo, wahum yandhuruna, na wao kwa hivi sasa wanatuona au wanatuangalia. Kulu jamia, bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al-lughatu al-arabiyya,
Al-lughatul Arabiyya.
istimalu dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-madiya.
Istimalu dhamair al-mukhatabi fil af'al al-madhiya.
Istimalu dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-madiya,
Istimalu dhamair al-mukhatabi fil af'al al-madhiya.
kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo vilivyopita.
Kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo vilivyopita.
Istimalu dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-madiya,
Istimalu dhamair al-mukhatabi fil af'al al-madhiya.
kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo vilivyopita.
Kuzitumia dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo vilivyopita.
Aiza talibat, ma zilna fi al-maddati al-lughati al-arabiyya, bado kwamba bado hatujachakua, tuko kwenye somo hili la lugha ya Kiarabu. Wa maudhuu darsina lihadha al-yawm, na maudhui ya darasa letu kwa siku ya leo, huwa istimalu dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-madhiya. Hiyo ni kutumia dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo vilivyopita. Wa min qablu kunna ma istimali dhamairi almutakallim ana wa nahnu fi al-af'ali al-madhiya. Kabla ya hapo tulikuwa tuna kuzitumia dhamiri za msemaji, dhamiru almutakallim, dhamiri za msemaji, ana wa nahnu, mimi na sisi, katika vitendo vilivyopita. Lakini vile vile tukazitumia dhamiri hizo ana wa nahnu katika vitendo vile vya sasa na halafu. Na kwenye darasa yetu ya leo tunazitumia dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo vilivyopita.
Ibqau maana, kuweni pamoja na sisi, watabiuna, na tufuatilieni. Na tunaona hapa nara fil khanati, tunaona kwenye vyumba hivi hunaka al-af'alu, kwanza kuna vitendo. Hadhihi al-af'alu hiya allati nukarriruha thumma nastamiluha fi dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-madiya. Hunaka af'alun, hadhihi al-af'alu hiya allati sanastamiluha fi dhamairi al-mukhatabi fi al-af'ali al-madiya. Hapa tunaona vitendo na vitendo hivi ndivyo ambavyo tutavitumia hivi kwenye dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo hivyo vilivyopita. Awalan falnukarrir man jalasa, amekaa kitako. Qaada, amekaa kitako. Dakhala, ameingia. Kataba, ameandika. Akala, amekula. Al-af'alu, vitendo. Jalasa, amekaa kitako. Qaada, amekaa kitako. Dakhala, ameingia. Kataba, ameandika. Akala, amekula. Haya, asili ya jalasa, amekaa kitako chini, amekaa kitako chini, kama jalastunna, kama vile ambavyo nyinyi mumekaa. Kaada, amekaa kitako, lakini mara nyingi inakuwa amekaa kitako juu ya kitu. Hiyo ndiyo asili. Kuna wakati vinakutana jalasa na kaada, yote inaweza kutumika chini kwamba amekaa chini, lakini asili ya jalasa amekaa chini, kaada amekaa juu ya kitu. Lakini ala kuli hali ifahamike tu kwamba hivi vitendo tunavitumia kwenye dhamiri za mwenye kuambiwa katika vitendo vilivyopita. Wa hunaka dhamairu almukhatabi wa hiya anta, anti, antuma, antum, antunna. Karirna anta.
Anta, anti, antuma, antum, antunna.
Maa tafasiri anta.
Anta, wewe mwanamume mmoja. Anti, wewe mwanamke mmoja. Antuma, nyinyi wawili wa kike au wa kike. Antum, nyinyi wanaume wengi. Antunna, nyinyi wanawake wengi.
Hadhihi hiya allamairu, hizi ndizo dhamiri ambazo tunataka kuzitumia hizi kwenye vitendo vilivyopita, ili tuone tutazitumiaje, tutazidhihirisha kama zilivyo au zitakuwa na namna gani. Falnakul ma jalasa,
Jalasa,
amekaa kitako.
amekaa kitako.
Jalasta,
Jalasta,
umekaa kitako.
umekaa kitako.
Ni nani wewe?
Mwanamume.
Anta. Kwa hiyo huwezi kusema jalasa anta, huwezi kusema nini jalasa anta, bali unasema jalasta.
Jalasa.
Tau hii ya mwanamume mmoja ndo itakuwa dhamiri imetumika hapa, utasema jalasta, wala huwezi ukasema jalasa anta. Hiyo itakuwa si lugha ya Kiarabu, ni maneno makosa uliyoyatamka. Jalasti, kulna jalasti,
Jalasti,
umekaa wewe mwanamke mmoja.
Ina maana hapa huwezi ukasema jalasa anti, huwezi ukasema jalasa anti, bali utasema jalasti. Yote aliyejifunza lugha atajua hapa anahutubiwa mwanamke mmoja. Anti, wewe mwanamke mmoja. Ukisema jalasti, umekaa wewe mwanamke mmoja. Wahakadha jalastuma,
Jalastuma.
jalastuma, mumekaa nyinyi wawili.
Jalastuma, Mumekaa nyinyi wawili.
Ina maana huwezi ukasema jalasa antuma, utasema jalastuma. Jalastuma kulna,
Jalastuma,
mumekaa nyinyi wawili,
mumekaa nyinyi wawili.
ikiwa wanaume au wanawake. Jalastum,
Jalastum,
mumekaa nyinyi wanaume wengi.
mumekaa nyinyi wanaume wengi.
Kadhalika huwezi ukasema jalasa antum, bali unasema jalastum, na utakuwa dhamiri yako umeshaiunganisha, yani umeshaitumia kwenye kitendo kilichopita kwa upande wa dhamiri ya mukhatabi. Jalastunna,
Jalastunna,
mumekaa nyinyi wanawake wengi.
mumekaa nyinyi wanawake wengi.
Jalastunna,
Jalastunna,
mumekaa nyinyi wanawake wengi.
mumekaa nyinyi wanawake wengi.
Kwa hiyo hakadha, hapa huwezi kusema kwamba jalasa antunna, bali utasema jalastunna, neno fupi, na dhamiri hapa itakuwa imeshatumika, imeshaunganishwa kwenye kitendo kilichopita, kwa sababu tunaposema istimalu kutumia, lakini sasa nakusema ittisalu, au kwa lugha nyingine ni sawa sana kusema istikhdamu. Ittisalu kuunganisha, istimalu kutumia kwa maana ya kuunganisha, istikhdamu kutumia, lakini kwa maana ya nini? Ittisalu. Tumefahamiana hapo eh? Unaweza ukaja ukasoma baadhi ya vitabu ukaja ukaona mbona kuna istikhdamu moja kwa moja, vingine mbona kuna ittisalu moja kwa moja, vingine mbona istimalu. Inategemea ile lugha aliyoona ni muwafaka yule mwalimu kuitumia kwenye ufundishaji wake. Falnukarrir maa jalasa
Jalasa,
ma tafsiri
amekaa. Jalasta, umekaa kitako mwanamume mmoja. Jalasti, umekaa kitako mwanamke mmoja. Jalastuma, mumekaa kitako nyinyi wawili. Jalastum, mumekaa kitako nyinyi wanaume wengi.
Haya, sasa tuna mifano hii ya kufanya sisi. Nara fil khanati alfaragh, kwenye vyumba hivi hatuoni kitu bali tunaona dash, alfaragh dash, yani ni sehemu za kujaza hizi. Sasa ni zamu yetu sasa kuchukua mazoezi. Tunacho kitendo kada, dakhala, kataba, akala. Man tuhawilu, manil ula tuhawilu, wa mwanzo nani atakayejaribu? Qaada, man hiya?
Qaadta,
Ibdai qaada,
qaadta,
ibdai qaada awalan.
qaada.
Ma tafsir,
Haraka haraka.
ma tafsir.
Qaada, amekaa. Qaadta, umekaa wewe mwanamume mmoja. Qaati, umekaa wewe mwanamke mmoja. Qaatuma, mumekaa nyinyi wawili wa kiume au wanawake. Qaatum, mumekaa nyinyi wanaume wengi. Qaatuna, mumekaa nyinyi wanawake wengi.
Waman al-ukhra, mwingine ni nani? Tuhawilu dakhala.
Dakhala, ameingia. Dakhalta, umeingia we mwanamume mmoja. Dakhalti, umeingia wewe mwanamke mmoja. Dakhaltuma, mumeingia nyinyi wawili, wa kiume au wanawake.
Dakhaltum, mumeingia nyinyi wanaume wengi. Dakhaltunna, mumeingia nyinyi wanawake wengi.
Aha. Tayib. Waman al-ukhra rabia, mwingine ni nani wanne?
Kataba, ameandika. Katabta, umeandika wewe mwanamke, mwanamume.
Ame.
Katabta, ameandika.
Ume.
Umeandika wewe mwanamume mmoja.
Aha.
Katabti, umeandika wewe mwanamke mmoja. Katabtuma, mumeandika nyinyi wawili wakiwa wanaume au wanawake. Katabtum, mumeandika nyinyi wanaume wengi. Katabtunna, mumeandika nyinyi wanawake.
Aha, waman al-ukhra akhira, nani mwingine wa mwisho? Aha. Akala, man hiya? Akala. Man hiya tuhawil? Akala.
Akala, amekula. Akalta, umekula wewe mwanamume mmoja. Akalti, umekula wewe mwanamke mmoja. Akaltuma, umekula nyinyi ikiwa wa kike au wa kiume. Akaltum, umekula nyinyi wanaume wengi. Akaltunna, umekula nyinyi wanawake wengi.
Haya, falnukarrir ma'an. Qulna qaada,
Qaada, amekaa.
qa'adta,
Qaadta, umekaa kitako wewe mwanamume mmoja. Qaadti, umekaa kitako wewe mwanamke mmoja. Qaadtuma, mumekaa kitako nyinyi wawili wanaume au wanawake. Qaadtum, mumekaa kitako nyinyi wanaume wengi. Qaadtunna, mumekaa kitako nyinyi wanawake wengi.
Dakhala,
Dakhala, ameingia. Dakhalta, umeingia wewe mwanamume mmoja. Dakhalti, umeingia wewe mwanamke mmoja. Dakhaltuma, mumeingia nyinyi wawili wanaume au wanawake. Dakhaltum, mumeingia nyinyi wanaume wengi. Dakhaltunna, mumeingia nyinyi wanawake wengi.
Kataba,
Ameandika. Katabti, mwanamume.
katabta,
Katabta, umeandika wewe mwanamume mmoja. Katabti, umeandika wewe mwanamke mmoja. Katabtuma, mumeandika nyinyi wawili wanaume au wanawake. Katabtum, mumeandika nyinyi wanaume wengi. Katabtunna, mumeandika nyinyi wanawake wengi.
Akala,
Amekula. Akalta, umekula wewe mwanamume mmoja. Akalti, umekula wewe mwanamke mmoja. Akaltuma, mumekula nyinyi wawili wanaume au wanawake. Akaltum, mumekula nyinyi wanaume wengi. Akaltunna, mumekula nyinyi wanawake wengi.
Tayib. Sasa ifahamike kwamba maudhui yetu ya leo huwa istimalu dhamairi almukhatabi, kutumia dhamiri za mwenye kuambiwa ambazo ni tano hizi kama tunavyoziona, fil af'ali almadhiya, katika vitendo vilivyopita. Tumesema kiujumla dhamiri ni 12. Tukaanza kuzifafanua kidogo kidogo, na kwenye darasa mbili zilizopita tulikuwa tunazitumia dhamiri hizi. Tumeanzia dhamiri za mutakallim ana wa nahnu katika vitendo vilivyopita. Lakini vile vile tukazitumia dhamiri ana wa nahnu katika vitendo vinavyoendelea vya sasa na halafu. Lakini leo tunazitumia dhamiri za mukhatabi kwenye vitendo vilivyopita, na tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo hadi dhamiri zote tuhakikishe tunaweza kuzitumia kwenye vitendo vilivyopita, vitendo vinavyoendelea. Kisha tutakuja kufanya majumuisho mafupi kuzitumia dhamiri hizo katika vitendo vya kuamrisha. Sasa mifano yetu ya kuchukulia mazoezi ni hiyo tunayoiona hapo. Kwa hiyo kinachotakikana kwamba tuchukue bidii ili kupata mazoezi ya kutosha, ili kupata mazoezi yanayotosha, ili tusikosee tena katika kutafsiri vitendo wakati tunaposoma Qur'ani au tunaposoma hadithi. Lugha yote ya Kiarabu kwa hatua ya kwanza ipo katika hali hizi. Tumepita hapo nyuma kuziunganisha dhamiri na majina, lakini sasa tunaendelea kuziunganisha dhamiri na vitendo, na leo tunazitumia dhamiri za mukhatabi kwenye vitendo kwenye vitendo vilivyopita kama tulivyoona kwenye mifano hivyo. Leo tunatumia dhamiri za mwenye kuambiwa, lakini kwenye vitendo vilivyopita kama tulivyoona. Asili ya kitendo cha kwanza ambacho ni mfano kwetu, jalasa, amekaa kitako. Sasa unataka umwambie umekaa kitako, lakini kwenye vitendo ambavyo vimepita. Basi unakariri kitendo hiki kama mara 10: jalasa, jalasta, jalasti, jalastuma, jalastum, jalastunna. Unakikariri kama mara 10, ukisha unachukua mazoezi ya vitendo hivi ambavyo vimebakia. Nadhani tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hiyo darasa letu kwa leo hii tutaweka hapo, na mifano hii tunaiona kwenye khanati mutupu humu alfaragh, mna deshi za kujaza, ukachukulie mazoezi. Na kila kitendo basi njia zake zitakuwa ni hizi. Kikiushinda utakuja kuuliza pamoja na kukariri vile vitendo tulivyovisoma hapo nyuma. Tumefahamiana eh? Fi'lu amri utakuja kuisoma yote kwa siku moja, lakini kwanza tunakwenda madhi mudhari, madhi mudhari. Kwa hiyo leo tutaweka hapo. Fala yasauni illa an ashkurakum jamian bihusni istimaikum wa khiyarikum wa asalullaha subhanahu wa ta'ala an ta'umma alfaidatu alaykum jamia wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.